Mchakato wa mabadiliko ndani ya Yanga umefanyika vipi kwa upande wa Simba? Nini kinakwamisha kufanya mabadiliko? Farahani Kiamu, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Clouds FM, amekuwa akioji huku akitaka serikali iingilie kati. Yeye ameandika hivi: nadhani serikali kupitia taasisi zake na Simba wakutane, wajadiliane. Kama mchakato wa mabadiliko umeshindwa kusogea, basi turudi Defat ili klabu isajili wanachama wapya. Miaka 7 ni mingi sana bila kuongeza wanachama, maana yake kila uchao wanapungua kuliko kuongezeka. Simba ina hazina ya mashabiki wengi wenye hadhi, kipato, utashi tofauti, huenda wanakosa namna ya kusaidia klabu kwenye mifumo rasmi ya kiongozi. Tukubaliane ukweli ni kuwa klabu inahitaji mawazo mapya na ina hazina kubwa sana ambayo haitumiki. Kama mchakato hausogei, basi isajili wanachama ili bodi ya wakurugenzi ama bodi ya washauri iwe na sura nyingi mpya, labda itasaidia. Hiki ndicho alichokiandika Farahani, lakini hakuishia hapo, aliendelea kuhoji kwa kuandika: kwa nini tunasema klabu ipewe nafasi ya kusajili wanachama kama mchakato wa mabadiliko umeshindikana? Basi sababu zinaeleweka. Moja, mfano tu tulichangishana kuhusu faini iliyotokana na vurugu uwanjani, mchango wa jumla ulikuwa kiasi gani? Ameweka alama ya kuuliza na kuendelea. Nani anakumbuka mrejesho uliishiaje? Akaweka alama ya kuuliza. Mchango uliishia kwa kiasi gani? Akaweka alama ya kuuliza. Ni ngumu kwenda mkutano mkuu halafu kingine kizazi cha kuhoji kikaacha kuhoji vitu kama hivi vya msingi, kukwepa mstari wa mazoea. Mbili, umeona idara ya habari chini ya Ahmed Ally imechangamka sana, inapeleka moto sana kwa kuwa wengi ni vijana, damu changa na wanaelewa nini kinatakiwa. Jaribu kuvuta picha, Simba ina vijana wangapi kama Ahmed ambao wangeweza kwenda kuchangamsha kwenye maeneo mbalimbali nyeti? Vijana kama Ahmed wakae kwenye bodi, unajaribu kufikiri moto wake pangekuwa balaa. Legend wamefanya kazi kubwa sana ambayo sote tunathamini, lakini utawala ni sura, ni swala la nyakati, ni kupokezana vijiti. Nadhani wengi wangekaa kwenye bodi ya washauri halafu kule kwa wajumbe wakae junior. Hii ingewezekana kama klabu itaanza kusajili wanachama wengi wapya kila zama na kitabu chake. Nne, leo Simba sio timu ya kuwa na wanachama sijui elfu kadhaa, sidhani kama 10,000 wanafika. Sidhani upande wa wanachama unaweza usiwe na msaada kwa kuwa hawapi nafasi ya kuchangia klabu yao. Tazama hamasa mashabiki ilivyoletwa, michango enzi, michango ya ukuta, michango ya nani zaidi na michango wa faini. Watu wanaipenda sana timu hii. Tano, kuna kipindi cha kwenye maisha unakuwa hakuna cha kupoteza, unafikiri comfort zone na kuwa umri kwenye maisha kila kitu ni ligi, unataka kushindana na unataka kushindana na sio swala la CV kama kuwa kiongozi. Nadhani Simba inahitaji washindani. Sometime unasoma DM Instagram unakutana na kijana mdogo ana propo kali kwa ajili ya Simba, lakini hataki chochote, anataka ifike klabuni, isaidie klabu. Hizi ndizo damu ambazo zimebaki nje wakishuhudia Yanga anatamba. Serikali kama mnasoma basi ifanyeni Simba hisani, kama kuendelea mbele imeshindikana basi fanyeni liwezekanalo, timu isajili wanachama. Kaeni na viongozi wa Simba, wapeni njia ya kupita, tupate plani ya muda mfupi, klabu isajili wanachama wakati mchakato wa mabadiliko unaendelea. Hiki ndicho alichokiandika Farahani Kiamu, yeye akihoji mchakato wa mabadiliko ndani ya kikosi cha Yanga imefanikiwa, lakini kwa upande wa Simba haikijafanikiwa. Zaidi ya miaka 7 wanachama wapya hakuna walioongezeka. Farahani Kiamu amekuwa hakioji hiki.